Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny. Anasema bwana, mwaka huu asiponunua ndege kwa uzuri ambao yuko nao, basi watu anasema basi anajiua. Anasema kwa uzuri alionao asiponunua ndege mwaka huu, anasema basi hana budi kuishi duniani, ni bora ajiue. Ni bora ajiue. Sasa kwa nini ujiue mama la mama? Kwa nini ujiue mama la mama? Unaona bwana. So sielewi huo uzuri sasa nauzungumzia kwamba uzuri wake sawa, lakini sasa hiyo ndege itapatikana vipi kupitia uzuri wake? Hapo maana yake nadhani sasa hapo ameniacha njia panda. So mimi kitu ambacho nakifikiria kwa haraka haraka, maana yake labda atatumia uzuri wake kwenye mambo ya masponsa na nini na vitu kama hivyo, lakini anasema kwa uzuri wake ambao yuko nao basi lazima anunue ndege, na asiponunua anajiua. Nitokee hiyo video mtaangalia wenyewe hapa. Huyu akaja akasema sasa uzuri ndo unanunua ndege jamani, ama mimi sielewi haya mambo. Huyu akaja akasema kwamba renji imeshamshinda, ataweza ndege? Acha tuone. Kwamba kununua tu renji kashashindwa, je ndege ataweza? Kwa sababu kwamba walivyoacha haya bwana, kwa sababu kwamba ndege hii hii au ndege Mwarabu. Huyu akaja akasema kwamba ana viwowowo kama tumba za ubuyu. Yakaja akasema kaanza kutamba tena akiachwa. Yakaja akasema ameanza tena, kwa sababu kwamba kumbe uzuri unanunua ndege jamani, kwa sababu kwamba na manyonyo yako hayo, kwa sababu kwamba au ni eti hao ana nyege tu jamani, kwa sababu kwamba uzuri gani mifuta na miedit kibao mpaka anakuwa wanjano. Anasema wazuri wakiambiwa watoke mbele na wewe utatoka. Anajiita Jake Maro 31. Mwingine akaja akasema anataka kutumia uzuri wake kununua ndege, akili sifuri kabisa. Huyu akaja akasema kwamba hiyo pesa ndege ataipata wapi ndugu wangu? Anasema wakati hela ya visheti shuleni na kushinda, kwa sababu kwamba renji yenyewe tu huna ndo uwe na ndege, kwa sababu kwamba hiyo hela ya ndege utaipata wapi ndugu yangu? Na kati hela ya bodaboda mtaani na kushinda. Yapa mwingine akaja akasema kwamba labda ndege ya Rayvanny ya kwenye boxer. Mwingine akaja akasema uzuri na ndege vinahusiana na nini? Kwa sababu kwamba anamaanisha wigi ama. Akaja akasema sauti na uzuri vimekatana. Kwa sababu kwamba mbona ni wa kawaida sana huyo. Kwa sababu kwamba ameanza kubishana na mzungu kwa dakika mbili, anaweza bishana na mzungu kwa dakika mbili, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba nyumba anayoishi haieleweki, anataka kununua ndege. So, tumsikilize hapo Rayvanny.
Kwa uzuri huu jamani, nisiponunua ndege mimi najua. Kwa uzuri huu jamani, nisiponunua ndege mimi najua.
Tunakumbuka jamani ile kodi ya Juma Lokole ambayo niliweza kuwaletea wana Together, nikawaambia kwamba bwana Juma Lokole katoa kodi kwamba bwana mwanadada Paula pamoja na Rayvanny wamerudiana, na hiyo kodi bwana ilikuwa inasema kwamba Paula na Rayvanny wamerudiana, lakini Fahyma ndo hivyo yuko busy kila siku anasema na kibenteni, mara anataka kuja na kibandaumiza cha kuweka sawa ngozi za watu. Sasa kwenye kibandaumiza ambacho Juma Lokole alikuwa anasema ni cha kuweka sawa ngozi za watu ambacho Fahyma alikuwa anakuja nacho, ndo hiki ambacho leo bwana Fahyma ameweza kusema kwamba tayari mchongo umeshakamilika, na anasema Rayvanny kasimamia mwanzo mwisho. Mchongo umeshakamilika na Rayvanny kasimamia mwanzo mwisho. Sasa hapo sielewi kwamba kodi ya Juma Lokole na hiki ambacho amekiandika Rayvanny vipi, mbona kama vinapingana? Kwa sababu Juma Lokole anasema Fahyma ametelekezwa, Fahyma ametengwa, Fahyma amekataliwa na Rayvanny.
Rayvanny karudi zake kwa Paula. Naona bwana, na Fahyma kazi yake tu ni kujilalamisha kila siku, mara na mimba, mara sijui ana nini, mara sijui ana nini, lakini ndio hivyo, Rayvanny hana mpango naye. Lakini sasa huyu mwanadada Fahyma anasema duka lake ambalo alikuwa analiandaa kwa ajili ya vipodozi ndo ambalo Juma Lokole anasema ni kibanda umiza cha kuweka sawa ngozi za watu, kwa sababu ilikuwa ni kodi. So ni duka la vipodozi ambalo Juma Lokole alikuwa anamaanisha. Fahyma tayari amesema limekamilika. Na leo bwana, hapa wacha nikusogezea kabisa siku za nyuma aliweza kuposti siku chache zilizopita, alisema kwamba siku chache sana zimebaki, hivyo nina furaha ya kuwaletea zawadi yenye kiwango cha ubora 100%. Wote tukae tayari kujua nini hicho. Anasema kwamba something big is coming, Fahyma Beauty, alafu akatagi pale Fahyma. Baada ya pale sasa leo amekuja na kusema kwamba it's about time, kwamba bwana sasa ni wakati umefika, alafu akatagi pale Fahyma Beauty. Anasema nyie mwenzenu nimeweza mpaka nimeweza tena. Akatagi pale Fahyvanny Boss, Fahyvanny Boss. Anasema ila pongezi nyingi sana ziende kwa bebi wangu jamani. Umeona hapo eh? Anasema ila pongezi nyingi ziende kwa bebi wangu jamani. Thank you baby so much. Mungu akuzidishie uzidi kuwa juu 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 zaidi ya hapo. Anasema mimi nakupenda bwana. Alafu akaja akasema kwamba Fahyma Beauty was my dream haki. Anasema nyie mwenzenu nimeweza mpaka nimeweza tena. Unaona bwana. Sasa huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika, na kama ambavyo nimekuambia kwamba anasema ni ndo akasimamia kila kitu. Ndio maana hapo umesikia anasema kwamba ila pongezi nyingi ziende kwa baby wangu jamani. Baby wake ni nani? Maanake ni Rayvanny, kwa sababu kila siku tunamsikia hapo Nandy anasema amerudiana na Rayvanny. Nani huyo Mwanalavu anasema amerudiana na Rayvanny. Kwa kila mmoja anasema amerudiana na Rayvanny. Kwa hiyo baby wake manake hatuwezi tukasema kwamba na baby mwingine tofauti na Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny ndo anapewa hongera sana kwa kuweza kupigana mpaka Fahyma akaweza kufanikisha huo mchongo. Lakini vile vile amekuja tena hapa na kuposti tena picha mbalimbali hapa za kope, lipsticks na nini. Unaona bwana, lakini nyingi hapa naona ni kope ndo ambazo zinaonekana kwenye picha nyingi ambazo kaweza kuziposti hapa. Hapa nakuja na kuandika kwamba thank you all for your patience. Finally brand yangu ya Fahyma Beauty imetoka. Imekuwa ni kazi kubwa sana yenye juhudi, kutokulala na kuhakikisha naandaa kitu kizuri kwa ajili yenu wote mashabiki, wapenzi pamoja na wadau wa tasnia ya urembo, na nina furaha kubwa kukamilisha hili leo. Kope zangu zinapatikana kwa staili zaidi ya 20 tofauti tofauti. Ni tofauti tofauti. Anasema kwamba ni 100% ni 100% vegan silk. Anasema kwamba ni za mkanda, na nimehakikisha kuwa wa kwanza kuleta kope zenye utofauti na kope tulizozizoea kuziona. Anasema sifa nyingine ni moja, unaweza kuzitumia zaidi ya mara mbili kwa kuwa package yake imetengenezwa mahususi kuhifadhia baada tu ya kuzitumia. Lakini mbili, ni nyepesi ukizibandika, na tatu, zimejikunja vizuri, hazihitaji rashi crew, hii ni rashi kari kuzikunja tena. Lakini tatu, zinatosheleza jicho la aina yoyote kwa urefu na ufupi. Anasema huu ni mwanzo tu wa Fahyma Beauty, na ni matumaini yangu mtazipenda hizi kope na kuendelea kunisapoti kama ambavyo huwa mnanisapoti kwa mengine. Niseme tu asanteni sana kwa kila mmoja wenu. Can't wait to see all wearing them. Anasema kwamba asanteni sana kwa timu yangu iliyofanikisha hii ndoto yangu kuwa kweli leo. Unaona bwana, alafu akawatagi pale hao timu yake ambayo wamepambana naye. Makorokocho hapa akaja akasema oho, hongera sana Maiwi. Anasema chap, nitapita nayo. Akaja pia akasema kwamba hongera sana miss, hongera sana Fahyma, keep shining, congratulations, keep going. Akaja akasema kwamba wow, anasema kwamba he, waja sio wazuri.
Mbona sijaona pongezi hata moja hapa, badala yake mnatoa matangazo yenu tu juu ya matangazo. Akaja akasema kwamba hongera sana ise.